Naitwa Dr. Francis Fortune Tegete, ni daktari bingwa wa upasuaji sanifu, yani plastic and reconstructive surgery. Nipo Bugando Medical Center na pia ndo mkuu wa kitengo wa hicho kitengo cha upasuaji sanifu na pia kwa wagonjwa ambao wameungua na moto. So tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa watoa huduma za afya katika kitengo cha wagonjwa ambao wameungua na moto ambao wanafanya kazi katika hospitali kubwa zote za Tanzania, lakini pia tumeamua kuchanganya na hospitali za mkoa na hospitali za wilaya. Kwa hiyo tumekuwa hapa kwa muda wa siku 3 na tulikuwa tuna wageni kutoka organization inaitwa Interburns. Hii ni organization ya kidunia inayohusika na wagonjwa ambao wamepata matatizo haya ya kuungua na moto. Na malengo makubwa ya haya mafunzo ni kuweza kwanza kutoa elimu, lakini pia kuweza kuwafundisha namna gani ya kuzuia haya majanga, na inapotokea mtu ameungua, basi namna gani ya kuweza kumpa huduma bora. Kwa nini? Kwa sababu kuungua na moto ni aina ya magonjwa ambayo kwanza yamesahaulika, lakini pia ni magonjwa yasiyoambukiza na yanachukua nafasi kubwa, kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha, watu wengi wanaharibiwa maumbo yao na sura zao na viungo vyao, kwa hiyo wanapata ulemavu wa kudumu. Kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Kanda ya Bugando, kwa mwaka tunaona takriban wagonjwa kati ya 100 mpaka 110 mpaka 20 wakati mwingine. Na asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tunawahudumia ni watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 5. Na aina ya uunguaji ambao wanaopata watoto hawa mara nyingi ni wa vimiminika. Inaweza ikawa ni maji ya moto, chai, uji. Kwa hiyo ni mazingira ya nyumbani ndio wanakuwa wanapata haya majanga ya kuungua na moto. Upande mwingine ni kwamba sisi kuwa kama hospitali ya rufaa, changamoto kubwa tunayoipata ni wagonjwa kuchelewa kufika katika hospitali zetu. Na wanapochelewa kufika, maana yake wanafika wakiwa tayari wana complications nyingi ambazo nyingine ni ngumu sana kuzirudisha, kwa maana ya kwamba hii janga la kuungua na moto linaweza kumuaffect mtu kiasi kwamba kurudisha baadhi ya vitu ikawa ni ngumu sana, hususan kama umechelewa kufika hospitali.
Naitwa Rehema Andrew, ni muuguzi kutoka hospitali ya Bugando. Sana sana tunapata changamoto kubwa kwa wagonjwa wenye majeraha ya moto. Unakuta mgonjwa anakuja tayari ameshaanza kutumia dawa za kienyeji. Muda mwingine unakuta mgonjwa anacheleweshwa kufika hospitali, kwa hiyo unakuta mtu ameshaathirika zaidi. Kingine unakuta mzazi kama mzazi hawezi kumudu gharama za matibabu, kwa hiyo unakuwa unatakiwa kuchukua vipimo fulani, unakuta mgonjwa au mzazi wa mgonjwa hawezi kumudu hizo gharama. Kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tungeomba labda taasisi mbalimbali wangejitolea kuja kusapoti watu ambao hawana uwezo wa kuwa wanalipia gharama za matibabu waweze kupata matibabu kwa usahihi na muda mwafaka.
Sana Masala ni mkuu wa wilaya ya Ilemela. Ni kikubwa kama serikali tuna kutoa ujumbe kwa Watanzania, lakini pia hata kwa wataalamu wetu juu ya kuona namna ya kuendelea kujiepusha, lakini pia hata kupata huduma zinazohusiana na hiki ambacho wenzetu wamekuja kutuongezea uwezo kupitia wataalamu wetu. Yako baadhi ya maeneo ambayo kama serikali tumekabidhiwa pia tuyafanyie kazi katika bajeti zetu, lakini pia hata katika namna ya kutengeneza mazingira ya watu wetu kupata huduma katika hospitali zetu.